Ndugu wanahabari, habari za muda huu. Tumekuiteni sisi wanachama wa Simba Sports Club kuja kuzungumzia mustakabali wa kikao chetu cha jana ambacho watu wanakilalamika kwamba kilikuwa sio kikao halali na kikao kile ni batili. Sisi tunasema tunampongeza sana mwenyekiti wa Simba Sports Club kwa kufanya mkutano wake kwenye eneo letu la Bunju ambao ni eneo letu la uwanja wetu halali, kwa sababu siku zote huwa tunafanya mikutano katika kumbi za watu, lakini jana tumefanya mkutano nyumbani kwetu. Mimi kwa hili kwanza nachukua nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa Simba Sports Club kwa maamuzi ya kufanya mkutano pale. La pili, kikao kile kwa wanachama wa Simba lazima wakumbuke kwamba ni muendelezo wa kikao kilichopita cha mwezi wa 11 2025 tulichokifanya pale Diamond Jubilee, kwamba serikali ilitoa maelekezo kwa Simba Sports Club kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuteua baraza la wadhamini ambalo limesema wadhamini wake, wajumbe wake wasizidi saba, wasipungue saba. Kwa maana hiyo, jana ndio kitu ambacho mwenyekiti amekwenda kukithibitisha, na baada ya hapo wajumbe wa huo mfumo wa kuwa na wawekezaji watatu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kama hatutakuwa na chombo ambacho kitaweza kuja kuwapokea hawa wawekezaji, maana yake wawekezaji hawawezi kuja. Na ndio maana jana mwenyekiti akachukua nafasi hii kuteua wajumbe wa baraza la wadhamini. Kwa maana hiyo wale ndio wawe watakaopokea wao wawekezaji watakaokuja. Alafu baraza la wadhamini ndio linaosimamia mali zetu za klabu ya Simba. Wale ndio wenye haki ya kushtaki na kushtakiwa. Sasa kama sisi hatutakuwa na watu wa aina ile ndani ya klabu yetu watakaoweza kusimama kwa niaba yetu, hatuoni kwamba tunakwenda kuyumba. Lakini mwenyekiti ameliona hilo na jana ametekeleza. Na kwa bahati agizo la serikali limekuja kwa barua kwamba mnatakiwa mtekeleze. Watu wakawa barua ile wanaendelea kuikalia, hawataki kuchukua hatua. Jana mwenyekiti amejitoa na ametoa maagizo kwa watu wa matawi, watu wa matawi wanachama wakaja kwa wingi, na jana akateua baraza na amelitangaza. Sasa anatoka mtu mwingine anasema hatambui kikao kile, eti kwa sababu yeye hakuwepo au yeye hakushauri, hakushirikishwa. Katiba yetu haisemi washirikishwe, katiba inasema washauriwe, washauriane. Na katika kukushauri hakuna nguvu, ushauri hauna nguvu, ushauri hauna ulazima. Naweza ukanishauri nikakubali au nikakataa. Pengine ameshauri tufanye siku nyingine, mwenzie akaona siku ya jana ndio siku sahihi, akaamua kuitisha mkutano ule na wanachama wameitikia na tumeingia kwa kuhakikiwa na kadi zetu. Na wanasema kwamba sisi hatukuwa wanachama hai. Sisi ni wanachama hai kwa sababu tulishalipa ada zetu kwenye mkutano mkuu wa mwezi wa 11 uliofanyika 2025. Kwa hiyo sisi bado tunaidai klabu mpaka 2026 mwezi wa 11 ndio ada zetu zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo mkutano wa dharura wa jana tumeingia tukiwa tuna deni ambalo tunaidai klabu. Kwa hiyo sisi ni wanachama hai, kadi zetu hazijakufa bado. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunaomba wasilalamikie hilo. Ule ni mkutano halali na wanachama walioingia pale ni wanachama halali na umefanyika katika eneo letu halali. Kwa hiyo mwenyekiti asilaumiwe. Kama mtu hakuja, amesikia na hakuja, hilo sio kosa la mwenyekiti. Kama wewe umesikia alafu ukwenda, maana hilo sio kosa la mwenyekiti. Mwenyekiti ameendesha kikao vizuri na tukafunga kikao chetu kwa dua kama tunavyofungua kwa dua, na mambo yote yakaenda vizuri. Kwa hiyo wasitokee watu barabarani wakasema mwenyekiti amefanya makosa. Mwenyekiti ametekeleza maagizo ya serikali ili Simba iweze kusimama, iweze kujitegemea vizuri. Na huyo anayesema kwamba yeye hatambui, yeye ni mwenyekiti wa bodi. Ndugu Magoli, yeye ni mwenyekiti wa bodi ambaye yeye ameteuliwa na mwekezaji kulinda maslahi ya mwekezaji. Sisi tumemchagua Mangungu alinde maslahi ya wanachama sisi wa Simba Sports Club. Yeye yuko pale kwa kulinda maslahi ya mwekezaji. Na ndio maana mwekezaji alipotoka kwenye nafasi yake akamteua yeye kukaa pale kwa niaba yake, sababu nafasi ile itakuwa akae mwekezaji. Lakini kwa sababu mwekezaji ana shughuli nyingi, mambo yake ni mengi, akamteua Magoli kusimama pale kama mwekezaji. Sasa mwekezaji hawezi kuingilia masuala ya wanachama.
Masuala ya wanachama yanaamuliwa na mwenyekiti wa wanachama na wajumbe wa wanachama. Bodi kazi yao ni kuangalia masuala ya uendeshaji huko. Kwenye masuala yao ya uendeshaji sisi hatuwaingilii, lakini tunapotakiwa kutengeneza chetu lazima tukae na mwenyekiti wetu. Na mwenyekiti wetu ndio mwenye mamlaka ya kutuita, wala sio hatuwezi kuitwa mkutano akatutishia mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi angoja waite wajumbe wake kwenye bodi, wakikaa kule yeye Magori ndio anakuwa na nafasi kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Yeye sio mwenyekiti wa Simba Sports Club. Mwenyekiti wa Simba Sports Club ni Murtaza Ali Mangungu, ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club. Kwa hiyo masuala yote yanayohusu wanachama yataamuliwa na kusimamiwa na mwenyekiti Mangungu kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa wanachama anayetokana na kura za wanachama. Hatuwezi tukaamuliwa masuala yetu na mtu aliyoteuliwa. Leo anakataa, wasema kwa nini mmemteua fulani, mmemteua fulani. Hayo sio wajibu wake yeye. Yeye ameteuliwa, mbona watu hawakupinga? Yeye Magori hakuchaguliwa, Magori ameteuliwa, lakini hakuna mtu aliyempinga. Sasa tunaomba katika hili watu wache na mwenyekiti wetu na mikutano yetu kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sababu serikali ilielekeza wazi ikasema kwamba kuna vyombo vitatu ndani ya Simba. Kuna Simba Holding ambayo haijulikani kazi yake ndani ya Simba ni na kazi gani. Wakasema hii wameifuta. Itabaki Simba Sports Club na kampuni ya Mohamed ambao watakwenda kuunda Simba Sports Club Company Limited. Baada ya sisi kujitengeneza, sasa tunajitengeneza ili twende tukaiunde hiyo kampuni. Walioteuliwa na mwekezaji wanatukataza tusiteuane, tusichaguane huko. Wewe uone hapo wanakuja na wanatutia mashaka hata katika kuwepo kwao kule kwenye bodi, kwamba wanatunyima haki sisi wanachama huku tusikutane, tusijadili yetu, kwa sababu wao wanatuhofia sisi. Sisi tumewachagua watu wakatusimamie mali zetu. Hawa trustee tu waliochagua leo ndio watakao kwenda kusimama kwa niaba ya wanachama katika mikataba mbalimbali. Leo wao wanatukataza sisi tusichague hiki chombo, yaani Simba iwe inaelewa iwe haina mwenyewe, jambo ambalo sisi hatukubaliani nalo. Tunampongeza Mangungu kwa kazi aliyokuwa ameifanya jana. Amefanya kitu cha maana sana kwa kushirikiana na wanachama wake, na tunamtakia kila laheri na aendelee kudumu ndani ya Simba Sports Club mpaka pale mchakato wa mabadiliko utakapokuwa umekamilika. Sisi tunasema wakiwa hawawezi kutoa kwenye peji kwa sababu wao wanalinda maslahi yao, lakini kama wanalinda maslahi ya klabu nzima kwa niaba ya wanachama, maana wako wanatakiwa kila kinachozungumzwa na wanachama nao wakitoe. Wasifanye mambo ya upande mmoja kwa sababu wao wanalinda maslahi ya mwekezaji. Na wakati sisi pia wanachama tunatakiwa maslahi yetu huku yalindwe, na anayeweza kusimama katika maslahi yetu ni Murtaza Ali Mangungu ambaye ndio amepata kura za wanachama.
Lakini hata mwenyekiti wa bodi anasema yeye anapambania maslahi ya wanasimba kwa sababu yeye ni Simba kindakindaki na ni mwanachama, nimemsikia leo.
Sawa, na kama yeye ni Simba kindakindaki angekuja huku kwenye kugombea, mbona anangoja kuteuliwa? Wenzie Simba kindakindaki ni Murtaza Ali Mangungu kwa sababu yeye anaomba kura kwa wanachama. Wale wanasubiri wateuliwe teuliwe tu. Kwa nini wanakataa kura za kuchaguliwa, wanapenda kuteuliwa? Kwa sababu wana mashaka na kwamba wakienda kwa wanachama wakijieleza wanaweza wasipate hizo kura. Ndio maana wanategemea uongozi wa kuteuliwa teuliwa tu. Sisi tunataka watu waje huku, kama kweli wao ni wanachama wa Simba wangekuja huku wakaomba kura za kuchaguliwa huku kwa wanachama wenzao.
Sawa, haja.
Kwa jina naitwa Bwana Paulo Makoe, kadi yangu namba 504. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya njema. Sisi kama wanachama wa Simba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Na kikao cha jana ni kikao halali kilichoongozwa na mwenyekiti wa wanachama. Huzuni yangu mimi na dua napoona kiongozi mwingine mkubwa anamsaga hadharani mwenyekiti wetu wa Simba. Yaani kaka Magori anajitoa ufahamu kwamba Mangungu alichokifanya ni batili. Yaani Mangungu hajui kusoma, yaani Magori ndio anajua kusoma, Mangungu hajui katiba, Magori anajua katiba. Sio vizuri, wanatugawa. Kwa nini itafasiriwe kwamba kile alichokifanya Mangungu ni kuipoteza Simba, ni kuiua Simba? Kauli za Magori sio nzuri. Yaani mwenyekiti wa kilabu kutangaza wadhamini watakaosimamia mchakato wetu, mwenyekiti wa bodi anamwambia huyu kikao chake cha kihuni amtake lazima Mangungu, na Mangungu mstaarabu. Hata leo amezungumza Mangungu kwamba anayo mengi, kuna mpaka barua nazo, Simba ilishauzwa.
Ni jambo la muda tu. Watu wote tumeduaa, mtu mzito huyo tumempa dhamana, kumbe yako mengi. Ndio maana wakiguswa, haiwezekani mwenyekiti wa wanachama anazungumza na wanachama wake kwa mujibu wa katiba na kikao cha dharura, halafu mwenyekiti wa bodi unatoa hamnazo. Yaani wote waliohudhuria pale watu 688 kasoro 700, wote hawana maana. Na taarifa ya kikao cha dharura viongozi wa matawi walipewa before one week. Kwa nitarajia Magoli kikao kile akipokee, kwa sababu ndio kinasukuma kuelekea kwenye mchakato mabadiliko. Siku zote mwekezaji analalamika kwamba wananichelewesha upande wa wanachama, mchakato uendi vizuri, kutokwenda vizuri, pamoja na kutokuteua wadhamini wa kilabu kwa katiba mpya hii. Sasa mwenyekiti kalifanya hili, unamwambia tena kikao kifai tena, mmoto mmoja atakurupuka, atasema mnanichelewesha. Simba tutaishi maisha gani? Lazima Magoli afike mahala aheshimu wanachama. Mangungu hajateuliwa, kachaguliwa. Muda wake ukiisha atuongoze vizuri. Na yeye Magoli kateuliwa, hakuchaguliwa. Mbona hawajai kuhoji kwamba Magoli kwa nini umeteuliwa? Wanaheshimu. Kwa hiyo rai yetu kwamba Mangungu anamkosea sana mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Nani? Magoli.
Magoli anamkosea mwenyekiti wa Simba. Yaani wajumbe walioteuliwa kwamba ni batili. Sio vyema. Na kama Magoli ana ajenda ya siri mgongoni kupitia kwa Mo kwamba sisi wote hatuna maana, ana maana yeye, basi ni jambo la muda tu. Mwenyezi Mungu ataanua, kwa sababu alichokifanya Mangungu mwenyekiti wa Simba ni maelekezo ya barua, tena kutangaza wawe wadhamini wa kilabu kwa kikao cha dharura. Katiba inaruhusu kikao cha dharura kipo, tena unatangaza wadhamini wa kilabu ni dhambi. Imekuwa kwamba Mangungu ametangaza mabadiliko, kuna mapinduzi, kwa sababu inatafasiriwa mtandaoni kwamba Mangungu kafanya mapinduzi, kikao feki. Sio kweli, amtake lazi. Kwa niaba sisi wanachama wa Simba, sisi amtukela Mangungu. Mimi namheshimu sana Magoli. Magoli kaka yangu, lakini kwa hili kapotoka. Ni msomi mzuri, lakini kwa hili kapotoka. Unapomtoa hamnazo. Tena leo nimemsikia anahojiwa kwamba kuna watu wageni. Mimi toka 96 niko Simba. Kwa hiyo Simba aliingia jana ambaye hana jina haijui Simba. Simba aliingia mwaka juzi, kuna watu Simba hapa ni wakimya, lakini wanako kwenye Simba kwa miaka mingi. Sasa Magoli asijitoe fahamu kwamba kwa sababu yeye mwaka 96 anabadilisha vyeo, mara CEO, mara mshauri wa mwekezaji, mara mwenyekiti wa bodi, basi naye aheshimu wenzake. Wakigongana huku juu anatutoa kwenye reli. Watu wa chini wanagombana, Simba imepotea, anatukana Mangungu. Hivi Mangungu kwenda kutangaza wadhamini wa kilabu ni haramu kweli? Sio haramu. Haramu ni kauli za Magoli. Na kama kuna tofahamu kwamba unamchukia labda Makoe asiye mjumbe wa bodi, hiyo ni chuki tu husu sasa. Kwa sababu kuna majina labda kwenye bodi, kwenye wawekezaji yametangazwa, labda hakupenda kwamba kateuliwa labda Musa au John, mimi sikutaka. Sasa hiyo ni interest zako binafsi, individual. Tunataka tuheshimu katiba ya klabu. Kwa hiyo rai yangu wanachama, tusiingie kwenye mgogoro. Mwenyekiti wa klabu yuko sawa sawa, lakini habari zinazotembea kwamba mwenyekiti wa klabu kaleta mageuzi, anataka kuwafukuza watu, kutangaza wawekeza wadhamini wasimamie mchakato ambao Mo ana complain kwamba kilabu inanichelewesha, mchakato unachelewa kwenda. Mo ameongea mara kibao tu, upande wa wanachama wananichelewesha. Sasa hatua hizi zinafanyika, katiba mpya, marekebisho ya katiba, kutangaza wadhamini wa kilabu, inakuwa nongwa tena. Sasa Simba tutaishi kwa maisha gani hayo? Tutapiga time mpaka lini? Sio vizuri. Tushikamane, lakini lazima tuheshimu maamuzi ya tena maelekezo, barua ya serikali ile, Maelekezo hayahojiwi.
Maelekezo.
Tulielekezwa bali kwenye katiba yetu, kwenye rasimu yetu kuna mapendekezo, rekebisheni, tukarekebisha. Na hapa tena kuna maelekezo, tangazeni wadhamini wa kilabu, ni maelekezo. Anayetangaza ni mwenyekiti wa klabu na mkutano wa dharura kama huo. Wewe unaingiza chuki binafsi kwamba mtu hafai, bodi haijui.
Kwa hiyo Magoli ndio atakayewaita wanachama kwamba njooni kuliko Mangungu. Magoli hana wanachama. Magoli anamwakilisha mdhamini. Mdhamini na ana haki kufia huko kwenye dhamana hiyo. Na wanachama nao wana haki ya kuwa na bosi wao ambaye sisi kwa sasa ni Mangungu. Na aliowateua sisi tumewabariki. Kama kuna dosari imetolewa nafasi mtu apinge kwamba mimi na mashaka na fulani kwenye wadhamini hafai Kwa maandishi na muda upo.
Kwa maandishi.
Kwa nini iwe taabu tugombane kwa jambo ambalo liko clear kabisa? Kwa hiyo rai yangu tusiingie mkenge wa kugombana wanachama kwa mambo ambayo yanazungumzika. Tena maelekezo ya serikali hawezi kuyasoma Makoye, anasoma mwenyekiti wa klabu. Kuliendea jambo jema la uwekezaji, halafu huku tupishane njia. Mimi binafsi Magoli simuelewi.
Sawa.